Sijategemea.
Hey,
Mimi sijategemea. Mimi kuna namna ambavyo unajua sema Ally Kamwe naye msiri. Yaani kuna kitu mnazungumza kama unaona kama mko pamoja, kumbe anakuzunguka hadi wewe mnazungumza wote.
amekaa na siri. Ndio. Ndio.
Hapo ndo tunaposema sisi tunajuana tu hivi, tunafahamiana juu juu, sio kwamba tunajuana in deep.
Sawa sawa.
Haiwezi, yani Ali karibuni siku tatu tupo wote tunapiga hizi story, mechi zinaendaje, itakuwaje, wachezaji wetu, jezi sijui nini. Kumbe ana siri kama ina hajasema. Yaani mimi bwana nimeshtuka alfajiri naona nini account nini page ya club ndio imepost.
Mm. Mm.
Sasa nikaangalia AI, lakini sasa naangalia hivi, nimeenda kwenye namba ya mkubwa, naona mkubwa status ameweka ile jambo, nikaona ghafla namuona Steve Nyerere naye amepost, nikasema basi ili jambo liko G, ili liko G kabisa hili.
Hii sio AI. Ndio. Eh.
Mimi taarifa imenishtua, lakini ni taarifa nzuri. Taarifa nzuri. Selemani sio mchezaji wa kumbeza, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo naamini kuna kitu kitaongezeka, na watu wasiwe na pressure kubwa sana kwa kuona kama ligi inaenda kuumia, kwa sababu Yanga kuwafunga hizi timu zingine ni kawaida, sio kusema labda ni kitu ambacho hawakifahamu hata wao. Sisi tunajiimarisha na klabu bingwa, tunatamani tufike robo finali, sio hiyo ndo malengo ya klabu yetu.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hiyo hiki tunachokusanya, tunaowajaza si kwa sababu yao.
Mm. Ndio.
Wasianze kuumia wakaanza kuongea kwa nguvu wakaona kama wanateswa. Sisi kuna watu tunadili nao, sio wao. Kina Namungo waendelee na shughuli zao. Kuwafunga sisi tutawafunga, hata tukicheza sisi wenyewe tukikusanyana tu tutawafunga, ila sisi tunadili kimataifa zaidi.
Eh. Mm.
Yeah.
Kwa dabi itakuwa ya moto hapa Shalulile, hapa Mwalimu Gomez.
Dabi ya Simba na Yanga haitabirikaji.
Mm.
Yaani sio dabi ya kukaa kuiongelea useme unaweka nyumba, nyumba yako itayayuka.
Eh.
Kama unasema utaweka hela, hela zako zitaondoka. Si dabi ya kusema tunampigia huyu tunampigia huyu, hapana. Hawa watu wanajuana sana.
Mm.
Simba na Yanga ni timu ambayo wewe unasubia dakika 90, maisha mengine yaendelee.
Ndio.
Yeah.
Nanga, turudi kidogo kwenye maisha yako kidogo, naingia hapo. Niliwahi kufuatilia moja interview yako, ulizungumza. Nanga, ulizungumza kuna kipindi wakati unataka kuoa, sijui wakati umeshaoa, kuna vitu fulani ndumba kama ilipita. Natamani kidogo tuigusie hii story Nanga.
Amna.
Eh,
Unajua bwana, ukiachika au mahusiano yakiisha maneno yanakuwa mengi mengi.
ndio.
Ni kuna interview moja nilisema nililogwa nikaoa, umeona bwana, lakini actually sio, kwa sababu mwenzangu nilikaa naye muda mrefu.
Ulisema ulirogwa. Mm.
Nikaona tumeshajuana sana, hakuna mpya itakayoenda kutokea. Nikaona hapa ili heshima iwe kubwa zaidi ni muoe, na hususani tulikuwa tushapata mtoto.
Yes.
Kwa hiyo nikaona ni jambo jema hilo, lakini nadhani wakati haukuwa sahihi, tukashindwana, mapenzi yakaisha, yeye akapita kushoto, mimi nikapita kulia.
Ni kweli ulibadilisha dini?
Sijaelewa hiyo.
Nilifuatilia nikasikia unazungumza, unasema ilikuwa ni ndoa ya Kiislamu.
Mimi ni wa Kiislamu.
Na wewe ni Mkristo.
Nani alisema maneno hayo?
Kuna mtu alisema kama tu ni Mkristo afu kabadilisha. Ukafuata dini ya mwanamke.
Usiwasikilize hao, usiwasikilize hao.
Nikasema nikimwona Nanga mimi nitamuuliza.
Usiwasikilize hao.
Mm.
Wewe nisikilize mimi, mimi ni wa Kiislamu.
Ndio, ndio. Sawa. Kwenye content zako kuna vitu ambavyo nilivifuatilia. Kuna clip moja niliona jamaa alikuja kama kutambulisha mpenzi wake, ukamkataa, ukasema nimeshatambulishwa na wapenzi almost 150, huyu hapana, sio na nini. Katika maisha ya kawaida, Nanga, unaweza kumkataa rafiki yako kwa sababu kutambulisha wanawake tofauti?
Mimi kwanza wanitambulishaje?
Ndio.
Unajua mimi sina mtoto wa kike, sijui unanielewa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kuna namna sipendi ninavyowaona wanawake wanachofanyiwa, sijui unanielewa.
Mm.
Mimi sio mchafuzi sana wa wanawake.
Kweli?
Kwa hiyo kuna namna, umeona sasa? Umeona unavyoanza kuuliza hiyo kweli? Umeona kuna namna nikiona hivi, yani najua kabisa huyu mchizi mbona kama hayuko serious na hili jambo.
Eh.
Alafu mimi nikiwa front, ndio maana mimi huwezi kukuta na namba ya shemeji yangu, siwezi kuwa nayo.
Ndio.
Huwezi ukakuta mahusiano ya washikaji zangu eti mimi niwaeke kitimoto niwaambie kabisa eti kwamba hapa mnakosea mnafanyaje. Hiyo haiwezekani. Tofauti na hapo ni muoane tu, nitashiriki kwenye mazungumzo hayo.
Ndio.
Lakini wapenzi hivi kawaida sitaki kuhusika kwa sababu nishahusika kwenye majambo mawili matatu. Dakika ya mwisho aibu naona mimi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi siingiliage mahusiano ya watu. Alafu pili, sipendi ushemeji ule wa kinafiki.
Ndio.
Yaani eti tumekutana baa tunakunywa ukaniambia ushemeji, sitaki. Yaani usitaki kabisa. Kama hivyo niambie huyu tumemtolea barua Bwana hapa tumeoa, huyu anakuwa shemeji yangu. Kwa sababu unajua unaponiambia shemeji, ina maana mimi nakuwa na mamlaka naye shemeji. Kuna siku nitamkuta na mtu mwingine, mimi kumpiga mtu ni mwepesi sana.
Mm.
Haya, unampiga mtu makofi anakuuliza, "Haya, mmenioa lini?" Uone kama mimi naumbuka na utu uzima wangu. Kwa mara nyingi sipendi kutambulishwa tambulisho, hususan Shafii Musa wa Kusmata. Hawa watu ni wananikwaza sana.
Kwa nini?
Wananikwaza. Hawa wanakutambulisha watu kila muda. Shafii ukikaa naye siku nzima hivi unaweza kutambulishwa hata 9.
Eh. Ah ah.
Shemeji, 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 shemeji.
Na wewe mambo hutaki kama kaka mkubwa.
Ah, mimi sitaki hata kidogo. Sababu dakika mwisho anapomtoa akili mtu wake anakutoa hadi wewe.
Ndio.
Sasa mimi mambo sitaki.
Mm. Zile kumsaidia mke wako shughuli za nyumbani kama kupika hivi unazifanya? Kuna content pia ndio umeifanya hiyo.
Mara nyingi.
Mm.
Mara nyingi sana. Mimi ni mtu ambaye shughuli yangu mimi ni kushuti.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nikiwa sishuti mara nyingi nakuwa nipo tu, kama sijalala basi naangalia TV ama naandika.
Ndio.
Kwa hiyo inapotokea bwana nisaidie kuosha vyombo, sipingi. Kwa sababu yeye anajua kabisa bwana kakaa tu. Nitaenda nitaosha, au kama kuna mtu yupo nitamwambia wewe fulani osha vyombo.
Mm.
Bwana nisaidie kukata nyanya, nitachukua nitakata. Bwana kata kachumbari, nitachukua nitakata, kwa sababu ni vitu ambavyo mimi havinifedheheshi na wala havichukui muda wangu, kwa sababu nakuwa na muda huo.
Mm.
Lakini sio eti na shuti uniambie niache nikaoshe vyombo, hilo haliwezekani. Ila nafanyaga kwa sababu nina muda huo, namsaidia. Sasa unapigiwa simu, bwana kuna kitu umefanya 1 2 3 4 5, usiache.
Ndio.
Kuna 4 5 6 usiache. Wewe uko wapi? Kwa safari njoo bwana, tata ushangae, emshika hii. Hii itakusaidia kwenye 1 2 3, nataka ufanye hiki na hiki na hiki.
Mm.
Kuna muda mtoto anakupigia simu, bwana, mimi kuna siku ashakunipigia mheshimiwa Babu Tale, ashakunipigia simu akaniambia, Nanga, hebu tengeneza content ya malezi ya watoto wa kiume.
Ndio.
Sasa hivi watoto wa kiume kama kuna shida hivi, mtafuta namna ambayo unaweza kutengeneza. Bahati nzuri nikatengeneza, akanipigia mtu ambaye sikutegemea alivyoipenda ile content.
Sawa sawa.
Nanga umefanya kitu kizuri, kwa wapi? Joseph fulani.
Mm.
Ah, watu wanaishi jamani. Kwa hiyo hata vijana wenzangu nawaambieni tusitengeneze content za trending peke yake, tusitengeneze content ambazo unajua hizi trending kuna zingine zinawaboa.
Yes. Mm.
Kwa mfano, umeona alichokifanya, umeona shabiki yangu, mimi Zuchu ni shabiki yangu sana.
Ndio.
Yeye na familia yake. Unajua amepata mtoto wake wa kwanza, unajua ni furaha, na watu wa karibu, ndugu zake, washikaji wengi wameenda kumtembelea, wamemsupport, wamempongeza.
Yeah. Mm.
Umeona jinsi ilivyokuwa nzuri.
Ndio.
Lakini kuna comedian anakuja anaitengenezea content azifu Zuchu ndio amezaa, alafu kuna wengine si wamekotwa, si wamefanyaje, ile haiwezi ikaleta picha nzuri kwa jamii yetu, kwa sababu wengi hawana life la Zuchu.
Mhm. Yes. Mm.
Zuchu ni star, Zuchu yuko vizuri hata kwenye kipato, alafu mwanaume aliyezaa naye ni mkubwa na yuko vizuri kwenye kipato.
Ndio.
Sasa unapoanza kuleta jokes kama ile ya kuonekana sasa, mdada unapotaka kuzaa angalia watu wa kuzaa nao sijui nini, yani kuna namna, kuna watu unawakata, sijui unanielewa.
Yes, yes. Ndio. Ndio.
Kwa kwenye jamii kuna watu unatengeneza nao visasi hata hujui.
Mm.
Ndio maana kama uliangalia kauli ya Masudi Kipanya ilienda trending sana kuliko hata content zao walizozifanya, kwa sababu lazima ujue yule ana nafasi fulani, ila je, kwenye jamii yetu kuna watu wana nafasi kama ya yule?
Yeah, sure.
Je, watoto wetu wanavyozaliwa wanapata kile kilichopatikana kwa yule? Kwa hiyo hizi trending zinawagombanisha sana, ila wao hawajui, na ndio kinachowaua wasanii wetu. Yaani comedian wengi wanakufa kwenye hizi kuzishobokea trending kabisa.
Ndio. Yes. Umezungumzia issue ya Zuchu hapo kidogo, nione maoni yako. Vitu vingi vilipita hapo, watu wakazungumza mengi kuhusiana na Zuchu kujifungua, vitu vingine. Wakazungumziwa pia baadhi ya wasanii ambao hawajaenda kumuona Zuchu, especially ambao wako karibu na Diamond ama ambao walitoka kwenye lebo ya Diamond. Hili ilikuwa ni sahihi watu kuzungumza hivyo, kwani lazima kwenda kumuona mtu?
Ndio tunarudi pale pale.
Mm.
Unajua binadamu sijui wana changamoto gani, sijui unanielewa.
Yes.
Kwa mfano mimi na wewe tunafahamiana, nikikupigia simu nikakutakia heri ya kuzaliwa na labda nikakutumia hata hela, ila sijakupost, kuna watu wanaenda kutengeneza changamoto zao, sijui unanielewa.
Yes. Yes.
Yaani kuna namna watu wanataka sijui ni kuposti niandike maneno ya ushambenga sijui nini. Zuchu yani pale nani kamuona shangazi yake Zuchu? Katika wote walioenda pale kuna mtu kamuona shangazi yake Zuchu? Kuna mtu kamuona mjomba wake Zuchu?
Hakuna.
Sasa kumbe Hizo kelele zote za nini? Kwa sababu watu wana ukaribu wao. Walimsema hata Esma Sky dakika ya mwisho juzi hapa.
Yeah, tumemwona na Tanasha.
Kwa hiyo haimaanishi kutomuona mtu fulani ndo ana changamoto. Watu wengine sio watu wa mbele ya kamera.
Ndio.
Watu wengi hawapendi kukaa mbele ya kamera. Inawezekana watu walienda, walimpa zawadi, lakini hawakutaka kupigwa hizo picha.
Ndio.
Kwa hiyo kutomuona mtu sehemu fulani haimaanishi kwenda au hakuhusika kwenye hilo jambo. Amehusika, lakini sio watu wa show off.
Ndio.
Yeah.
Tumalizie na hili. Nanga, sikuoni sana kwenye stand up comedy.
Siwezi.
Kwa nini?
Stand up comedy ni ngumu, na ndio maana unaweza ukaona wanafanya wengi lakini wanafahamika wachache.
Yes.
Ni ngumu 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 sana. Unajua stand up comedy tofauti na hizi skit. Mimi stand up comedy nilifanya 2016 kama sio 2017 Jangwani Siblizi. Kilichonikuta Omi Crazy ndo anajua.
Ndio.
Yani I say, nilisema kabisa sitakuja kurudia. Mimi ukiniona stejini nitakuwa nafanya live performance tu. Nitakuwa nafanya zile stage play ndo nitakazokuwa nazifanya, lakini sio stand up comedy. Ile siwezi. Ile ina maandalizi mengi, inachukua muda mwingi na ni ngumu, kwa sababu unaweza ukasema show hii nataka nidili na makondakta, ukachukua ujinga wote wa makondakta wale ukaufanyia research, ukatafuta vitu vya kufurahisha vya makondakta vyote vile, alafu ukafanya rieso zako na watu wakawa wanacheka sana kwenye rieso.
Ndio. Yes. Yes.
Alafu ukija sasa kwenye kuperform, audience uliokuwa nayo ya SGR, audience uliokuwa nayo ya mwendo kasi. Kwa hiyo kadri unavyotaja vituko vya kwenye daladala, unajua kuna watu wanakuangalia hivi, hawajawahi kukutana navyo, hawavijui.
Hawavijui.
Na kwenye stand up comedy mtu asipocheka inakukata, kwa sababu unaweza ukajikuta unachekesha unachekesha sehemu ambayo wewe umetoa punch, afu unakuta mtu kukatukana ya mdomo, afu mtu akitukana inaenda slow motion hivi.
Ni kweli.
Yaani wewe unaliona ile tusi alotukana zima zima, inakukata automatically.
Ndio.
Yaani huwezi. Ndio maana unakuta watu stejini wanakufa stejini.
Ndio.
Yaani unakuta mtu anatafuta joki ya kuiongea, ndio pale unaanza kuona mtu anaanza kuwasema watu waliokuwa pale mbele, ah, Baba Levo huyu anaomba sana hela, huyu tayari material yamepotea, si unaelewa?
Okay. Ndio. Yes.
Lakini ukiwakuta watu ambao wamejipanga vizuri, mtu anakuwa na mada 6 7, si unaelewa?
Ndio.
Ndio hao unaona kina Leonardo, huwezi kumkuta anakufa kijingajinga stejini. Leonardo uko vizuri. Kuna mtu kama Neila Manga, huwezi kumkuta anakufa stejini kijingajinga kwa sababu ni wanajipanga, si unanielewa?
Sawa sawa.
Lakini wengi wetu wanaokota okota, ndio hivyo, tunashukuru Mungu. Lakini kuna watu pia wanapiga, kama mfano mtu anayependa stand up comedy akienda kwenye show za watu baki hata enjoy.
Sawa sawa.
Kuna mtu kama Munga yule, Kisoli, Bobindo. Wapo watu wanafanya kazi vizuri kabisa. Kwa kuna watu wanajua wabakie huko, na sisi wengine ambao tushazoea kuunga viklipu ili kipatikane cha dakika moja tubakie huko. Na ndio maana ukiwaona wale wanaofanya vizuri zaidi kule hawawezi kufanya vizuri huko.
Ndio.
Na ukimkuta mtu anafanya vizuri kule na huku, mheshimu huyo mtu, ni noma, multi talented.
Sawa sawa. Kwa mara ya kwanza kilikukuta nini Nanga?
Bwana, mimi nilienda kufanya show kwanza, mimi ndo noma, kundi linaniona mimi noma, serious funny hiyo.
Ndio.
Na tayari muhindi yule wa Siblizi pale alishawaaminisha kwamba mkija na huyo bwana mmemaliza, kiingilio 10,000.
Ndio.
Bwana bwana bwana, hiyo 2017 kama si 16.
Okay.
Nafika pale mambo yamefanyika, we msika burudisha. Sasa kuwatoa watu kwenye maji waje huku stejini kusikiliza wanaochekesha pale, watu wakasema sasa anatakiwa Nanga.
Ndio. Ndio.
Kweli mzee, nikaitwa pale kwa mbwembwe zote, nikaenda nikashika maiki. We kumbe unaweza ukafanya lieso ya mwezi mzima ukajaza daftari afu kumbe maneno yakaisha ndani ya dakika hizi.
Mbili.
Unachekesha watu wako busy kwenye maji. Nikasema hapana, ujinga sitaufanya tena.
Pole ndugu yangu.
Lakini sio kwamba sipande, napanda, huwa napanda kusalimiaga watu tu.
Ndio. Okay.
Yani sijawahi kupanda mimi nikawa main kabisa kwamba na segment ya dakika 30. Hapana, mara nyingi huwa mimi nazunguka sana nacheka tu na napanda stejini, lakini huwa napanda kusalimia watu na nashukuru Mungu hawajawahi kuniangusha.
Ndio. Sawa sawa.
Nikipanda chips zinakuwa nyingi pale, basi na mimi pale pale mbio.
Inaisha. Tumezungumza sana kakaangu Nanga, labda una lipi sasa la kumaliza na mashabiki zako?
Kikubwa mashabiki watu support. Mimi waga napenda kuwaambia ukweli, hatuna kazi zingine, especially mimi sina kazi nyingine zaidi ya hiki ninachokifanya. Kwa hiyo watembelee YouTube yangu Nanga Comedy, pale watakutana na video zangu nyingi kabisa ambazo hata Instagram siposti, TikTok siposti na posti YouTube kwa sababu ni ndefu. Kwa hiyo waende kule watu support. Kule ndo sehemu ambayo watoto wataenda shule, kule ndo sehemu ambayo tutalipa ada, kule ndo sehemu ambayo tutalipa kodi, kule ndo sehemu ambayo tutanunua gari. Mimi biashara kuniambia Nanga una gari moja, Nanga si unazurura kwenye pikipiki. Sasa wewe kama uangalii YouTube, mimi nitanunuaje magari mengi mengi? Au unataka mimi maisha yangu yawe kama Diamond akatwe YouTube uende?
Ndio.
Kwa hiyo mtu support, sehemu tunapokosea mtuambie, tunapofanya vibaya mtukosoe, lakini kwenye kutusupport mtusupport. Twendeni kwenye mitandao yetu ya kijamii mtu angalie. Yeah.
Shukrani sana kaka.
Asante sana.
Bwana, mimi nimemalizana hivyo na Nanga OG, Comedian of the Year. Mimi napenda kumuita hivi. Mnaochukia mchukie, mnaona mnune na mbimbe na mpasuke. Ila ndo tayari ameshakuwa Comedian of the Year. Ila milioni 20 kaka ishaisha. Ile milioni 20 ishaisha.
Ile mbona ilisha pale pale?
Nikajua naokota hata 10,000 leo. Au ndio imeisha kabisa.
Yaani ile ilisha pale pale pale.
Nanga hapo hapo.
Yaani pale nilivyoambiwa tu bwana umeshinda ile tap, na ndio maana nikawaambia jamani, hizi hela zangu sio zenu.
Ndio.
Kwa zisitugombanishe. Basi kwa sababu ziliisha pale pale.
Ikaisha. Bwana, sisi tunamaliza hivyo. Mimi ni Sam Baby, behind the camera ni Ali Alaini.